Naitwa Apostle Johannes John. Karibu Love Life Academy. Na leo tuna topic nzuri. Topic ya leo inasema hivi kwamba hupendwi kabisa na mwanaume, hupendwi kabisa na mwanamke wako, hupendwi kabisa na mwanandoa au mchumba wako. Ndugu yangu, amefikia ile level ya kukuona takataka, anakuona kama anakuona nini? Mbona thamani yako imepotea, mvuto wako umepotea? Mwanzo alikuthamini, alikuona bora, lakini leo anakuona takataka, anakuona uchafu, anakuona mfereji usiofaa. Rafiki yangu, mkomeshe hivi. Kuna uwezekano mkubwa wa kumkomesha mtu wa hivyo. Cha kwanza kabisa, hakikisha usimpe wewe airtime. Usimpe airtime rafiki yangu. Umekuwa ni mtu ambaye unampigia simu sana, unambembeleza sana, unamtumia message sana, uko tayari, oh my God, kila wakati unamwaza, unavuta hisia na taswira. Rafiki yangu, angalia muda wako, usije ukapoteza. Airtime yako ni ya muhimu, itumie kwenye mambo yako. Ongea na watu wa muhimu, chat na watu wa muhimu, tafakari mambo ya muhimu, gusia mambo ya muhimu. Ndugu yangu, hiyo ndo system ya hapa duniani. Lakini kitu cha pili, tumia muda wako kujipamba vizuri. Unahitaji kuvutia, hujipambi rafiki yangu. Unahitaji kuwa nyota hapa duniani, hutaki kuenjoy maisha. Unahitaji kufurahi hapa duniani. Hayo yote, mapenzi ni ubatili, kupendwa ni ubatili, kuonekana mara kubembeleza ni ubatili. Mbembelezaji namba moja ni Mungu. Furaha namba moja inatoka kwa Mungu. Upendo namba moja unatoka kwa Mungu. Mambo ya kukupa furaha si kwa wanadamu. Furaha ukipata kwa wanadamu, amani ukitafuta kwa wanadamu, au mapenzi ukiyatafuta kwa wanadamu, utalipa gharama kubwa, lakini kwa Mungu ni bure. Kitu cha tatu, muda na mapenzi. Oh my God, yako mpe Mungu. Muda wako ulikuwa unaupoteza, mapenzi yako ulikuwa umeyaweka kwa watu, wote wamekugeuza takataka, wote hawakuthamini tena, wote hawakuoni wewe ni bora, wote wanakuona wewe ni ufai kabisa. Mungu yupo kwa ajili ya kubeba matatizo yako. Mungu yupo kwa ajili ya umpe muda. Mungu yupo ili umthamini, kwa sababu unakokwenda utamkuta yeye. Kwa hiyo usipotengeneza njia yako mapema, rafiki yangu, ni lini utateseka? Unaendelea kuteseka mpaka leo. Kwa sababu gani? Binadamu anayekutesa anataka ufe. Binadamu anayekutesa anataka uangamie. Binadamu anayekutesa anataka uchubuke hadi akili yako ipotee kabisa. Mtu huyo hakutakii mema. Angekuwa anakutakia mema, angekupenda, angekuthamini, angekujali, angekubali myamalize hata kama ulikosea au alikosea. Lakini amekataa kabisa. Mtu aliyekataa usimlazimishe, acha endelee kukataa, wewe endelea kufurahia maisha. Acha endelee kuchukia, wewe endelea kujipenda. Acha endelee kukuumiza, kuwaza mabaya juu yako, wewe jiwazie mazuri rafiki yangu. Hakuna binadamu hapa duniani hata kuwazia mazuri wewe usipoanza kujiwazia mema. Lakini kitu cha nne, kuwa tayari kutawala hisia zako zisiumie kwa sababu ya mtu. Unapoumia kwa sababu ya mtu, unaumia kwa sababu ya furaha ya mtu. Unapoumia kwa sababu ya mtu, unateseka kwa sababu ya makapi. Unapoumia kwa sababu ya mtu, unahangaika kwa kitu ambacho hakitobadilika. Unachotaka ni kubadilika kwa kujifurahia, ili yeye akishaona furaha ndani yako atavutwa na ile furaha yako. Sasa hivi umechoka rafiki yangu, unaugua magonjwa ya moyo, unaugua presha, unaugua kisukari. Umekuwa ni mtu ambaye ni mhanga mkubwa kwa maisha yako hapa duniani. Rafiki yangu, hayo yote yatakutesa bure, lakini ukitengeneza thamani, atakuja yule aliyekuacha, atakulilia yule aliyekukataa, atakuhangaikia tu, kwa sababu umekuwa na mvuto usio wa kawaida. Lakini kitu cha tano, usimfuatilie, mpe amani.
Mtu aliyekukimbia, anayekuona takataka, ndugu yangu, mwache tu. Hayo yote aliyoyafanya yatamwangamiza yeye, wewe utakuwa salama. Ukimwazia mabaya, unafanya wewe mabaya yakupate pia. Rafiki yangu, usije ukakubali kubeba mabaya ya mtu kwa kutengeneza ubaya kwenye maisha yako. Mtu amekuumiza, amekuchoka, amekukataa, hakutaki, na wewe usimtake, usimfuatilie, mwachie uhuru. Ameamua kwa akili yake, acha abadilike kwa akili yake. Amejipangia yeye, acha kuna siku atabadilika tu. Unachohitaji msaada wako ni mmoja tu, ni Mungu. Yeye ataweza kubadilisha chochote na kianze kuandama kwenye maisha yako. Safari yako ya ushindi ipo kwenye maamuzi yako ya kufanya maamuzi sahihi leo na kuwa mtu mkuu hapa duniani. Ni nini unahitaji kwenye maisha yako? Unahitaji kuwa nyota, unahitaji kubarikiwa, unahitaji kuwa mtu mkuu, unahitaji kupendwa kupitiliza, unahitaji kumteka akili yule aliyekukataa aanze kupiga magoti mbele yako. Ndugu yangu, siri usimfuatilie, mwachie amani, fuatilia maisha yako na jipendezeshe na jikubali. Saba na mwisho, tafuta cha kufanya rafiki yangu. Umekuwa tegemezi kwa muda mrefu. Mtu amesha kukataa, hatakupa pesa, hatakuhudumia, atawatelekeza watoto. Ndugu yangu, na wewe usiwatelekeze watoto, usitelekeze maisha yako, usitelekeze vitu unavyovifanya. Pambana hapa duniani. Je, angekuwa amekufa, ina maana nini kikaendelea? Watu wengi hapa duniani huwa tunajipachika kwenye maisha ya watu, na wanapokuwepo, ndugu yetu, tupo tayari kuteseka kwao. Lakini je, kama yule aliyekuacha angekuwa amekufa, ndugu yangu, ungeenda naye kaburini? Kama yule aliyekutelekeza, aliyekuacha angekuwa amekufa, ungesumbuka naye ukasema, oh, maiti wewe njoo. Kwa hiyo, kwa sababu usingeweza kufanya hicho kitu, kwa nini sasa uteseke leo? Kwa nini uhangaike leo? Kwa nini usumbuke leo? Unaweza kuwa mtu bora wa thamani zaidi. Maisha yako hapa duniani lazima uamue kwamba wewe unaweza kuwa chochote na cha thamani hapa duniani. Amua leo ndugu yangu, usipokubali leo kutafuta furaha yako, kuna wakati utatafuta furaha hautoiona. Usipokubali kukinga maji leo asubuhi, mvua ikishaisha utaambulia makapi. Thamani yako, usikubali kuvuta shuka kuna kucha. Amua leo ili thamani ya maisha yako ivutie vitu muhimu na uwe nyota hapa duniani. Naitwa Apostle Johannes John, nawapenda sana. God bless you. Be a shining star. Nataka nikukumbushe rafiki yangu, tuna vitabu vya mapenzi, mahusiano, imani na mafanikio ya kifedha. Unahitaji nini? Ushauri wa nini? Unahitaji kupata pesa kirahisi? Unahitaji kupata mahusiano kirahisi na kuteka ndoa yako na kumiliki kirahisi na kurudisha ex wako kirahisi? Au unataka Mungu mpende na aanze kukutumia kwa viwango vingine? Unahitaji uanze kumwona Mungu mchana kweupe kwenye maisha yako? Yote hapa duniani yanawezekana kwake yeye aamini. Ukiamini leo, furaha itapiga magoti mbele yako na kuanza kushangilia kila wakati. Naitwa Apostle Johannes John, nawapenda sana. God bless you. Be a shining star. Thank you for watching.